Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikukaribisha uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na taarifa hii ama kipindi hiki ambacho tunakwenda kuzungumza leo na mgeni wetu ambaye unamwona hapa ni mama mchungaji. Tunaenda kuzungumza naye kinagaubaga juu ya ishu nzima ya waimbaji wa nyimbo za Injili hususan wa kike, utakuta wanavunja mahusiano yao ya ndoa, yaani ndoa zao zinavunjika. Sasa tujui nini kinasababisha. Sasa leo mama mchungaji hapa tumekutana naye, tunataka tumuulize kinagaubaga juu ya swala hilo. Ubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za Jumapili?
Njema, habari ya wewe?
Ah, salama kabisa. Pole na kazi ya Mwenyezi Mungu.
Asante, karibu.
Asante sana. Nataka tujue waimbaji wa nyimbo za Injili hususan wanawake, wani wa kike, walio wengi ambao kwa heshima sitaki niwataje majina yao, lakini wanafahamika na hata wewe mtazamaji unawajua, ambao hadharani wamejitokeza kuvunja ndoa zao hapa hapa nchini Tanzania. Nataka tuzungumze juu ya swala hili. Kwa nini mwimbaji wa nyimbo za Injili anafikia hatua ya kuvunja ndoa yake yeye mwenyewe? Sababu inakuwa ni nini?
Kwa upande wangu sababu kuu moja ni adui anakuwa anachochea. Hata kwa namna moja anapandikiza roho ya madharau. Hususan
Unavyosema roho ya madharau kivipi?
Kwa mfano labda tusisemee watu waliokoka, labda waimbaji wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili, hata katika maisha ya kawaida, labda watu wamekutana, wameanza maisha ya chini, ikatokea mmojawapo akainuliwa, labda kama ni baba, tusisemee hata ni mama, akawa na maisha yenye mafanikio. Kuna muda mwingine inatokea unakuta anamdharau yule ambaye ameanza naye.
Unalosema naungana na wewe. Kuna mwimbaji mmoja sitaki nimtaje jina, ni wa kike, nilipata historia kwamba mwanaume wake ambaye mume wake ambaye alivunja naye ameshavunja naye ndoa, kipindi hicho anaanza uimbaji, yule mwanaume alijikaza akauza mpaka nyumba kwa ajili ya kumsapoti mkewe, albamu ikarekodiwa ikatoka ikahiti, lakini mwisho wa siku mwanamke kama maarufu, ndoa imevunjika. Yaani tuendelee mama.
Kwa hiyo haupo mbali sana kama nilivyosema kwamba mara nyingi anakuwa ni adui, anakuwa anavunja ule umoja. Umeshaona, kwa hiyo anapandikiza ile roho ya madharau. Kwa hiyo unaona huyu ambaye nipo naye sasa hivi, labda maisha anayoishi, unavyoinuliwa na Mungu unakutana na watu wengine wenye viwango vyako. Kwa hiyo unaporudi nyuma unakuta yule ambaye umeanza naye chini, viwango vyenu sio sawa, unaona sio wa type yako tena. Kwa hiyo unavyozidi kumsikiliza shetani, ile roho inaingia ndani yako, unadharau. Kwa hiyo unakuwa unadharau hata ule mpango wa Mungu, unakuwa tena huna ule woga ndani yako. Kwa hiyo unakuwa ni rahisi kumdharau. Saa ingine unaona bora hata hii ndoa ikavunjika nikaishi maisha yangu mimi.
Wanafanya hivyo kwa sababu pesa ipo au maarufu ambao wameupata ndio unasababisha wafanye hivyo. Mbona walipokuwa hawana kitu walikuwa wanyenyekevu, walikuwa wanaheshimu waume zao? Shida nini?
Vyote vinachangia, hela pamoja na umaarufu.
Kwani umaarufu unasaidia nini?
Umaarufu unakukutanisha na watu ambao wale ambao walikuwa nao chini hawafanani na wewe pia. Kama ni mume, kama ni mke, unakutana na watu ambao ni tofauti, ni watu wa type tofauti. Unakuwa unafahamika. Unaona ile kufahamika na watu, watu kukujua, watu wanakuchunguza maisha yako. Wakinikuta tena nipo na hivi hivi. Kwa hiyo mtu unakuta anajitenga, anaanza kujitenga na vile vitu ambavyo haviendani na nini, na ile hadhi ambayo aliyofikia.
Kwa hiyo umaarufu ndo sababu ya kwanza ambayo inapelekea ndoa za hao waimbaji kuweza kuvunjika.
Ndiyo.
Sasa kwa nyinyi watu wa makanisani, kwa maana ya mama mchungaji na wachungaji, inapotokea hii hali mnajisikiaje?
Of course tunakuwa tunahuzunika, maana ni unakuta ni kitu ambacho hatujatarajia.
Kwa jambo la kusikitisha, miongoni mwa hizi ndoa ambazo zinatajwa kuvunjika, nyingine ni za wamama wachungaji, yani mama mchungaji na mama mchungaji ndoa zao zimevunjika kama wewe ulivyo, lakini wewe labda uwe na uwezo wa kuimba, umekuwa maarufu, ndoa inavunjika. Na mifano hata Tanzania na watazamaji wa Mnyasa Media hapa wanawafahamu waimbaji hao ambao wamejitokeza hadharani kusema bwana, mimi na huyu bwana basi shughuli imeisha, kisa nini?
Ndio umaarufu. Ameshaona yule ambaye alianza naye mwanzo sio sawa na yeye tena, sio type yake tena, kwa anaamua kujitenga.
Umaarufu unasababisha ndoa za watu kuvunjika. Jambo jingine ambalo wewe unadhani kwamba linapelekea ndoa kuvunjika kwa hawa watu waliojua kuimba, wanawake hawa kina mama, waimbaji wa nyimbo za gospel, injili? Kitu gani kingine ambacho kinapelekea ndoa zao kuvunjika?
Kingine ni mtu kuwa na kipato kikubwa kuliko yule ambaye ameanza naye maisha ya chini.
Hapo nazungumzia issue mzima ya shekeli.
Yes.
Wayahudi wanaita shekeli, sisi tunaita fedha, shilingi.
Unakuta mtu ameshainuliwa, awe ni msanii, awe ni mwimbaji, awe anafanya biashara yote ile, anapokuta yeye anaingiza kipato kikubwa kuliko mwenzake. Ukakuta labda pengine unaweza kukuta labda hata kwenye vitu vingi akawa labda yeye ni tegemezi. Mwishoni anachoka. Anaona bora tu niache. Kwa akisha ruhusu ile sauti ambayo ni adui, ndio hapo unakuta anadharau, anaamua kukaa pembeni. Ila kumbuka, hakumbuki kwamba kuna ambaye alianza naye chini.
Kwa hiyo sababu ya kupelekea ndoa za waimbaji kuvunjika vile vile umesema ni kipato kikua kikubwa, yani maana yake yule mwanamke anapata kipato kushinda mume wake.
Kama ilivyo kwa wanaume pia, anaona na mwanamke wake anaanza maisha ya chini, anapokuwa na kipato kikubwa, anaanza kudharau familia, anaanza kudharau mke wake. Wengine unaona kabisa wanaoa, umeshaona, wengine wanazaa nje, unakuta mke anapigwa, ananyanyaswa. Na ndivyo hata kwa wanawake pia, adui naye anapita. Unakuta mwanamke amenyanyuliwa, amekuwa na kipato kikubwa kuliko mwanaume, dharau zinaanza. Kisha ruhusu ile roho ya dharau ikamwingia, basi anaamua kufanya maamuzi hayo anayoyataka mwenyewe.
Kuna msemo unasema kumbuka ulikotoka na pua ya binadamu imeangalia chini, na msemo mwingine unasema wewe ni mavumbi na mavumbini utarejea. Sasa inakuwaje mtu anashindwa kukumbuka kauli hii ikiwa yeye anakwenda kanisani, anaimba, anawaambia watu wengine wabadilike, waache tabia mbaya, yeye anakuwa mtu wa kwanza kusababisha maafa kwenye familia, kwenye ndoa, mwisho wa siku watoto anayumba. Hiyo inakuwaje wakati yeye tunategemea awe mfano mzuri kwenye jamii?
Naweza kusema hivi, sometimes kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatokea katika maisha yako. Hutamwona adui anavyokuja, lakini akiwa anaondoka utamuona. Hawa watu kama ukichunguza, hata kama ni mume, hata kama ni mke, akienda akitokea amefeli, hajafanikiwa, vile vitu vikapukutika, anarudi kwa yule ambaye ameanza naye mwanzo. Kwa hiyo yule mwanzo ambapo ameshakuwa na maarufu, ameshakuwa na hela, ile sauti hata kama ikija, hata kama ikimwambia, adui tayari anamfukuzia, ameshampa nafasi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kufuata yale ya adui.
Maanake hapo unamaanisha kwamba tamaa mbele, mauti nyuma.
Yes, kwa maana hiyo rahisi.
Kwa hiyo atatamani leo, kumbe kesho kuna mauti inamfuatilia.
Mauti inamfuatilia. Yani atakavyoenda mbele, atakapofeli, labda zile mali alizopata, ule umaarufu ukiisha, lazima atamkumbuka yule alianza naye.
Hao tunawataja waimbaji ambao wamefarakana na ume zao, wewe unawafahamu? Hao waimbaji wa kina mama unawafahamu?
Sijafuatilia sana mtumishi.
Ah bwana, au unaona aibu unaona aibu labda kuwazungumzia. Wewe sasa utazungumziaje kama wewe hujui kweli?
Sijafuatilia sana.
Ah bwana, mtazamaji wa Mnyasa Media, naongea na mama mchungaji, nataka anipe dodoso. Mimi sitaki wataje, nataka tu unipe dodoso, unawafahamu ama wafahamu?
Sijafuatilia, japo nasikia lakini sijafuatilia nikawa na uhakika. Ndio maana nakwambia sijafuatilia na sina uhakika.
Sasa kinachosema si ndo kipo, lakini sasa ushahidi gani wakati mtu mwenyewe anatoka hadharani anazungumza?
Natakiwa na ushahidi.
Na ndoa zinatangazwa tunazisikia kwenye mitandao.
Sijafuatilia bado. Kumbe umefuatilia hivyo.
Mimi nimefuatilia, ni mimi nimezishuhudia watu wanatangaza kwenye ndoa.
Mimi bado ndio maana nikakupa.
Au unaonea aibu? Unaonea haya?
Hapo sijafuatilia.
Au kwa sababu nimesema mama wachungaji wenzio
Hiyo hapana.
wengine wanaenda kuanzisha na makanisa.
Kweli umefuatilia. Kweli unafuatilia.
Mimi nimeona video mbalimbali, watu wanavunja ndoa, wanasema bora uishi peke yako, nini ndoa nini zimewashinda, lakini mwisho wa siku
Kwa kama ni watumishi, mama mchungaji naye anaondoka anaanza kuanzisha huduma yake, baba mtumishi anakuwa na huduma yake.
hayo huyu hujaona hayo?
I say sija.
Kwa yule hujaona, kwa yule hujaona kweli?
Mnyasa Media.
Ah, yule umemwona bwana, yule fulani yule. Mwimbaji maarufu sana yule.
Nitafuatilia afu then nitakupa majibu baadaye.
Au unaona kuwataja hapo utawadhalilisha?
Nitakuwa mgombanishi.
Mama mchungaji anaogopa kuwataja ama kuorodhesha wale ambao wamevunja ndoa zao, walikuwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Mwisho siku wameweza kutengana na ume zao. Nini neno lako la ushauri kwa watu ambao wanaimba leo hii wapo kwenye ndoa, mwisho wa siku kesho, ili wasije wakatokea hayo ambayo yametokea?
Wanasema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Umeona eh? Na kumbuka ulipotoka siku zote.
Unaweza ukamdharau mtu, hatusemi tu kwa waimbaji, hata kama Mungu amekufanikisha maisha, umefanikiwa, umekuwa na kipato kikubwa, umeanza na mwenzio ipo chini, lakini kumbuka kuna unatafika mahali hata yule uliyemwacha pale hatobaki pale. Kuna mahali utakuta unamtegemea kwa namna moja au nyingine. Kuna mahali utakuja kufika unakwama, lakini ukasema hili tatizo langu, hii shida hii, anaweza kunisaidia kuitatua ni yule ambaye umemwacha nyuma. Sasa ameshabadilisha mawazo, ameshabadilisha mwelekeo, ameshaenda sehemu nyingine, nabaki kuwa majuto ni mjukuu.
Mama mchungaji anasema wewe ambaye unaanza mahusiano na mwenza wako, mmeingia kwenye ndoa, hatimaye labda Mwenyezi Mungu amewakumbuka, mna kipaji cha kuimba. Basi msidharau kule ambako mmetoka. Hebu kumbuka huyu mwenzako ambaye umeanza naye chini.